Kila napojaribu kujenga wewe unabomoa. Hivi kweli wewe unanipenda au unanichukia?
Bwana shemeji.
Vipi bwana shemeji?
Mbona kila siku
Safi, mbona huku leo?
Yale aliyokuwa ananiambia dada yangu sasa hivi ndo nayaona sasa na nayaamini.
kosa silojua. Hivi ni kweli tutasonga, nishakusudia.
Mchana kweupe kabisa bwana shemeji, unakunywa bwana energy kweli? Na aliyakuwa huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Naingia akilini kweli? Yale maneno alikuwa ananiambia dada yangu nilikuwa nayaweka kichwani kabisa. Lakini nimekuja mwenyewe, nimekuja nimejionea tena umejificha kabisa huko nani vichakani vichakani. Bwana shemeji, wewe una tatizo gani kwani? Una shida gani bwana shemeji?
Bwana shemeji, mimi na changamoto kidogo na madonda ya tumbo. Siwezi kuvumilia kufunga.
Kwa hiyo unataka kuniambia hivyo vidonda vyako vya tumbo ndio vimekuja ndani ya mwezi wa Ramadhani, si ndio? Miezi yote hiyo vidonda vya tumbo ulikuwa hauna kabisa.
Na pia kitu kingine bwana shemeji, mimi kufunga siwezi. Kufunga sijiwezi na siwezi kabisa.
Yaani bwana shemeji huna tahaya kabisa. Yaani mbele ya shemeji yako unaongea maneno unaniambia huwezi kufunga. Na ndevu zote hizi kweli bwana shemeji?
Sasa bwana shemeji, kunishika ndevu nikosea heshima sana.
Hapana, kitu kama hicho mimi sijapendezwa nacho. Dada yangu analalamika kule nyumbani, unavyomfanyia sivyo.
Sasa bwana shemeji, masuala kushika ndevu yanatoka wapi sasa hayo?
Lazima nikushike ndevu. Wewe mtu mzima kabisa, lakini kufunga ufungi ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Una akili kweli timamu wewe?
Sasa unanifokea au umekuja kunielewesha jambo?
Lazima nikufokee. Wewe unaishi na dada yangu. Wewe ni sasa ndugu yangu mimi.
Sio tukuishi mimi dada yako mimi nimemuoa, mimi shemeji yako, naomba uniheshimu kwanza. Mbona nipandishe sauti bwana? Hatuheshimiani au bwana shemeji, si ndio manake? Bwana shemeji, umekuja kwa heshima na adabu, nimekusikiliza. Masuala kwanza kunivuta ndevu zangu hata kupelekea wapi sasa? Umekuja kistaarabu, nimekaa nimekusikiliza, umeongea vizuri. Sasa unatoka wapi kwanza kunyosha mkono wako kunishika ndevu zangu? Nataka nini sasa bwana shemeji? Sikunikosea adabu na heshima huko. Bwana shemeji, kama umekuja kwa staarabu, naomba tuongee tuelewane. Dada yako wewe, mimi ni mke wangu. Masuala ya kufunga hayakuhusu. Nimekwambia na madonda ya tumbo. Mbona unielewi?
Kwa hiyo bwana shemeji unataka kuniambia kuwa jukumu la mimi kukuozesha dada yangu limekuwa makosa kwangu, si ndio manake?
Jukumu lako lilikuwa ni moja tu, sio makosa, lakini jukumu lako lilishapita. Dada yako umeniozesha, nimemuoa, nimefuata taratibu zote. Kuishi na dada yako ni jukumu langu mimi. Haupaswi kuingilia majukumu ya kuishi na dada yako. Haupaswi kuingilia hatua zangu za maisha ninazopiga mimi, hupaswi kuingilia hata moja. Niache niishi ninavyotaka mimi. Kufunga hiari yangu, kuacha kufunga hiari yangu. Kama yule dada yako kakuita kwenye mji wangu kukueleza mambo yangu mimi, bwana shemeji kanikosea. Ilikuwa inatakiwa akuite wewe na mimi nikuwepo, aongee yeye na mimi niongee. Na mimi nakutuma. Kamwambie dada yako, bwana shemeji kanituma, kaniambia ataki ufunge.
Wallahi wa billahi. Yaani hapa nimekosea kabisa kumuozesha dada yangu, nikaingia chaka kabisa. Kwa nini mimi kwanza sikuona kabisa watu wa kuozesha dada yangu mpaka nikaja kukuozesha wewe?
Bwana shemeji, mimi nadhani muda wa kuongea nao umeisha. Wewe unaweza ukaenda.
Sasa sikia bwana shemeji nikwambie. Huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na Mwenyezi Mungu anakwambiaje? Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, kutiba alaikumus siyam, mmefaradhishiwa kufunga kama kutiba alladhina min qablikum, kama aliyofaradhishiwa kufunga aliyopita kabla yenu, la'allakum tattaqun, ili mpate kuwa wacha Mungu. Lengo la funga ni kuwafanya waja wawe wacha Mungu. Lakini wewe ndugu yangu, shemeji yangu, unavunja kabisa hiyo miko. Unanizalilisha mimi pamoja na dada yangu. Dada yangu anafezeeka, dada yangu anahuzunika, dada yangu analia kwa sababu yako wewe. Sasa nikwambie bwana shemeji, nakuomba kitu hiki kimoja. Kitu hiki kimoja. Dada yangu anapokuambia amefunga, hataki maswala ajabu ajabu, basi muache. Muache. Funga inamfanya mja awe mcha Mungu. Nadhani shemeji umenielewa. Siku nyingine nikirudi tena, nikisikia tena malalamiko kutoka kwa dada yangu, kinachofuata hapo sina msalia mtume ati.
Basi naomba uondoke.
Kama albadili tapigwa albadili.
Sawa.
Kuja unajifanya unajua sana Kiarabu, unajua kuongea. Mimi hainihusu, dada yako nishamuoa. Tafanya anachokitaka, awe amefunga awe hajafunga. Mimi dada yako ni mke wangu.
Karibu rafiki yangu.
Asante.
Na siku safi, nashukuru Mungu.
Nzuri, vipi wewe? Uko mzima kabisa?
Namshukuru Mungu, sijambo kabisa.
Kweli? Mbona unaongea kinyonge hivi?
Hamna, niko sawa tu mbona.
Una uhakika? Shemeji yupo?
Shemeji yako katoka. Asubuhi kaenda kwenye mihangaiko yake.
Ah. Lakini mbona kama uko sawa Aisha wewe?
Niambie. Hapana, niko sawa.
Kabisa?
Simu chochote mimi.
So kweli, yaani Aisha wa zamani na sasa hivi tofauti. Yaani upo tofauti kabisa na zamani nilivyokuzoea.
Hamna, mbona mimi hamna, niko kawaida tu rafiki yangu, wala usijali.
So kweli bwana, au kuwa hivi. Yaani umekonda shoga yangu, ngozi imefifia hiyo, imepauka. Hebu angalia, jitazame. Au jiangaliaje wewe?
Hamna bwana, niko kawaida tu mbona.
Sijakuzoea hivyo bwana.
Usijali bwana, mimi niko kawaida mbona. Wala usiwe na wasiwasi.
Kweli.
Niko kawaida tu. Siumwi wala sina shida yoyote.
Usinifiche rafiki yangu.
Siwezi kukuficha kwa sababu wewe ndo rafiki yangu. Siwezi kukuficha kwa lolote. Ungekuwa na tatizo ningekwambia.
Haya sawa, kama ni kweli unifichi chochote. Lakini haya.
Basi sawa. Unajua tena muda wa kunini wa kupiga futari. Leo utanisaidia kupiga futari
Usijali hapo tena. Twende tupi na kuletea mwenyewe.
Yaani nafurahi sana umekuja rafiki yangu, nisaidie saidie hata kumpikia shemeji yako.
Ya, na leo siondoke mpaka nifuturu hapa hapa na nyie.
Karibu sana shemeji yangu Jackie. Leo nafurahika sana kukaa na wewe pamoja tunazungumza.
Mimi pia shemeji.
Mke wangu, ni faraja kutembelea na mgeni huyo eh? Jackie, asante sana kwa kuja. Ngoja niweke kofia yangu vizuri, shemeji yangu Jackie, tuonane. Maana ishakuwa siku nyingi. Lakini siku mbili hizi ulizokuja, ulikuja na muonekano fulani hivi mzuri sana. Kiukweli mimi niliupenda muonekano wako. Lakini jana leo nakuwa na sasa hivi umeanza kuvaa manguo makubwa makubwa. Yaani unamuiga huyu mke wangu.
Hamna shemu. Siku moja moja tu sio mbaya.
Sasa hizo siku moja moja zako, basi huyu naye ungekuwa unamwambia mwambia. Siku moja moja na yeye angekuwa ananivalia visuruale, vitopu hivi, visketi vifupi vya humu. Kidogo mimi mumewe ningekuwa napata faraja na ningeona nguvu ya muumbaji Mungu, jinsi alivyomchora mke wangu na alivyomtengeneza. Lakini yeye kila siku mavazi yake ni haya. Kabadilisha baibui, kavaa kijola, kavaa migauni mirefu mpaka inabuza chini. Unajua shemeji Jackie, kitu ambacho kifahamu, mwanaume huwa anapenda kumwangalia mkewe alivyo umbo lake. Maana uzuri wa umbo ndio linalomvutia mwanaume kumshawishi mumewe. Lakini mke wangu hafanyi hivyo.
Mume wangu,
Sio mume wangu, nasema ukweli mbele ya rafiki yako.
maneno gani unaongea mbele ya mgeni? Mimi nivae vitopu kweli, nivae kweli? Mbona nikosee heshima hivyo mume wangu?
Si ndio eh? Na kuzalisha mbele ya mgeni. Hivi ungekuwa hutaki nikuzalilishe, kwa nini unisikilizi mumeo? Mumeo napenda wewe uvae vinguo vifupi, suruali. Sasa leo nimekuja na surprise kabambe, surprise moto na zawadi yako mke wangu. Ni zawadi kabambe, zawadi moto. Leo nimekuletea suruali. Unaiona? Hizi ndio nguo ambazo napenda mumeo. Na kuanzia leo haya ndiyo mavazi yako utakuwa unayavaa unayopenda mumeo.
Mume wangu, mbona nikosea adabu? Yaani nguo hii si suruali.
Sasa suruali na mimi mtoto wa kike wapi na wapi na suruali mume wangu? Mbona kuwa hivyo lakini? Na mume wangu, hii si nguo ya mtoto kabisa, ndio naletea mimi na heshima zangu kweli nivae hii barabarani kweli mume wangu? Mbona nizalilisha mbele ya mgeni? Eh? Ina maana ndio umekuja kunizalilisha mbele ya rafiki yangu kweli? Eh? Sasa nguo gani hii kweli kuniletea mimi? Si nguo ya mtoto kabisa hii.
Mimi simtambui mtoto na mtu mzima. Ningekuwa simjui mtoto ningekuletea nguo ya kitoto mimi? Wewe si mtu mzima na nguo inakutosha. Shemeji yake, nakuomba muelekeze rafiki yako namna watu wanavyoishi na wame zao. Anachokipenda mumewe ndio inabidi afate. Sawa? Utake usitake, utafata nachokitaka mimi mumeo. Sitaki uvae hizi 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 hizi, sitaki uvae.
Shemeji.
Aya, sitaki uvae.
Kila napojaribu kujenga wewe unabomoa.
Na usinililie hapo. Nitakupiga makofi.
Hivi kweli wewe unanipenda au unanichukia?
Mume wangu, lakini kwa nini unaninyanyasa kiasi hiki? Mimi nguo gani za kuvaa hizi na mimi nimelala maadili ya Kiislamu afu unaniletea mimi suruali?
Mbona kila siku unagombana kosa silojua?
Mimi suruali za nini mimi? Nivae mimi suruali za nini?
Hivi ni kweli tutasonga au shakusudia?
Eh?
Kila muda unanalama na kosa.
Unaona dharau zake? Jaki, chukua hii nguo, nenda nayo ndani. Kamuelekeze nini afanye ili mumewe ni fly.
Mbona kila siku unagomba kosa silojua? Hivi ni kweli tutasonga au shakusudia? Kila muda unanalama,
Wewe mwanamke wewe. Wewe mwanamke unachoma nguo za kununulia mimi? Wewe mwanamke mjalano usio na fadhila, wewe mwanamke, mwanamke gani wewe, zebu gani mwanamke unachoma nguo? Hivi mwanamke, ona ona ona. Unachoma nguo, nguo nimenunua kwa gharama kubwa, nguo nimenunua kwa gharama kubwa mimi. Unachomaje nguo mwanamke jamani wewe? Ah! Sasa nguo wewe. Eh? Sasa hii nguo unachoma ina ubaya gani nguo unachoma wewe? Yaani ungejua nilivyonunua kwa pesa nyingi gauni usingechoma. Hivi wewe una akili gani wewe?
Kwa hiyo gharama zako ulizonunua hizo nguo unaweza kufanisha na gharama ya Mungu?
Yaani mwanamke usiokuwa na haya mjalana. Yaani kama sisi nikufanishe na mnyama gani duniani hapa?
Sikiliza nikwambie mwanaume. Nimekuchoka. Unajua nimekuchoka. Hizi nguo, yani wewe ni nguo gani ambazo unaniletea mimi za kuvaa hizo? Eh? Ni nguo gani ambazo unaniletea mimi za kuvaa?
Wewe
Sikiliza nikwambie. Yaani kukaa kwako kwenye kijumba chako usione kama mimi kwetu nimeua. Mimi kwetu sijaua. Upo eh? Mimi kwetu sijaua. Sasa chague moja. Kukaa na mimi au kuniletea mavazi. Narudia tena. Narudia tena. Hii ni mara yako ya mwisho.
kila napojaribu kujenga wewe unabomoa.
Ukija kuniletea tena nguo zako za ajabu ajabu hizi, itakuwa ndo tiketi yako ya kukaa mimi na wewe. Mimi kwetu sijaua.
Hivi kweli wewe unanipenda?
Naondoka zangu.
na mimi nakwambia we mwanamke, na mimi nakwambia hayo mawaidha yako, hivyo vitabu vyako humo ndani, si magauni gauni yako ya ajabu ajabu, na mimi nakuja kuyatia moto leo leo.
Ni kweli tutasonga au shakusudia? Kila muda unalalama na kosa na raha. Nini shida? Ungelisema tungelitatua. Umechoka basi kwa nini hutaki niambia? Ningesota lakini mwisho ningelitembea.